Na mtazamaji, sasa turejelee taarifa ambayo tulikuwa tumeipa kipaumbele, ambapo watu 6 wamejeruhiwa kufuatia uvamizi katika vijiji vitatu kaunti ya Bungoma kwenye tukio lililoibua upya hofu miongoni mwa wakazi. Mwanahabari Robert Wanyonyi na taarifa zaidi.
Ni uvamizi uliotekelezwa sambamba katika vijiji vya Watoya, Mateka na Kibachenje katika eneo bunge la Bumula, huku wakazi wakisalia na hofu.
Juu waliniuliza mnatujua? Sisi tukasema hatuwajui. Sisi ni jambazi na tumetumwa hapa. Sasa vile tulisikiona ni jambazi, bwana, tukatulia tu, kwa sababu jambazi anaweza fanya lolote atakalo.
Nilijaribu vile niwezavyo, na nilijua kwamba ni watu ambao walikuwa ni majambazi wamewavamia, so niliweza kutoka kwa makini zaidi.
Baadhi ya waathiriwa wakikatwakatwa kwa panga, wengine kudaiwa kunajisiwa na mtu mmoja akilazimishwa kunywa sumu katika tukio la kushangaza.
Walikuwa wamemfunga waya, wameshanirape. Huyo kijana mwingine akatoka huko, akatena tena akaanza kunirape. Vile alinirape nikaanza kupiga nduru, akanipiga hapa shoka.
Akaniambia tu, kijana, ingia hapo utoe pikipiki. Mimi nikamwambia sisi kwa hapa kwa boma hakuna pikipiki. Akaniambia mmeficha pikipiki, wewe ni mwizi.
Mashambulizi haya ambayo kiini chake hakikujulikana mara moja yaliyowapa kumbukumbu wakazi kuhusu visa sambamba vilivyotekelezwa mwaka 2013 baada ya uchaguzi mkuu, ambapo wengi walipoteza maisha huku wengine wakiachwa na majeraha mabaya. Madaktari katika hospitali ya Bungoma West ambako majeruhi walikimbizwa kwa matibabu walielezea hali ya baadhi yao, huku majeruhi wengine wakisemekana kuwa katika hali mbaya.
We have stabilized most of them. Two of them require admissions. Out of the five casualties we received, there are two who are rape cases, and they've been managed and stabilized. Others were wounded with multiple cuts. We have done the stitching and the necessary that is required for us as medical team to stabilize them.
Viongozi wa eneo hilo wakiongozwa na gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati walifika kuwapa afueni majeruhi, huku Wangamati akiitisha uchunguzi wa kina kufanywa kuhusu uvamizi huo.
Saa hizi nataka kuzungumza na County Commission, nizungumze na mkubwa wa polisi, nizungumze na DCIO, tujue ni kwa nini mpaka saa hizi hakuna askari yeyote mwenye ametembelea hiyo kijiji, tujue ni sababu gani hawa watu wamekatakatwa.
Licha ya polisi kusema kuwa wameanzisha uchunguzi kuhusu kisa hicho, gavana Wangamati ameelezea uwepo wa mkono wa siasa katika mashambulizi hayo, huku pia akiwalaumu walinda usalama kwa kuzembea katika majukumu yao.
Nimeuliza mama moja hapa akisema, walikuwa namuuliza ulipigia nani urais? Kitu yenye sisi tunaangalia inaweza kuwa inaendelea, yenye tunataka kushtumu in the strongest terms possible, kwa wanataka kuanzisha maneno ya kukatakata watu kwa stronghold za NASA. The county government will take care of the bills, all medical bills, then yao wote watakuwa wataincur, so we'll pay the bills as the county government of Bungoma. Nataka kuambia wakubwa wa security agencies katika Bungoma County, akiwemo Bungoma County Commissioner, akiwemo DCIO, akiwemo mkubwa wa polisi, tunataka wafanye uchunguzi tujue ni nini hasa hawa majambazi wameanza kutembea katika Bungoma County wakikatakata watu.
Ni mashambulizi ambayo imetekelezwa sambamba katika vijiji vitatu katika eneo bunge la Bumula katika kaunti ya Bungoma, na ni mashambulizi ambayo yanawakumbusha wakazi mashambulizi ya aina hayo ambayo yalitekelezwa katika eneo hili mnamo mwaka 2013, huku watu wengi wakipoteza maisha na wengine wakijeruhiwa. Robert Wanyonyi, KTN Leo.